Wakati vita vya biashara kati ya Marekani na China na washirika wake wa Ulaya vikiongezeka kutokana na ushuru aliotangaza Rais Donald Trump kwa bidhaa za nchi hizo, kampuni mashuhuri ya pikipiki ya Marekani imekuwa mwathirika wa kwanza. Jana Rais Trump aliwashambulia wakuu wa kampuni ya Harley Davidson akisema wanatumia sababu ya ushuru ili kuhamishia sehemu ya utengenezaji wake wa pikipiki nje ya nchi. Tuungane na Abdu Shakur Abud kwa maelezo zaidi.
Akizungumza kabla ya kukutana na wabunge ofisini mwake huko White House siku ya Jumanne, Rais Trump alisema Harley Davidson walikuwa tayari watachukua hatua hiyo, kwani walitangaza mapema mwaka huu kwamba wanataka kuhamisha baadhi ya uzalishaji wao huko Thailand.
Year. So Harley Davidson is using that as an excuse.
Kwa hivyo Harley Davidson anatumia hiyo kama sababu, na mimi sipendi hilo kwa sababu nimekuwa mzuri sana kwa Harley Davidson na wametumia hiyo kama sababu.
Trump alitishia kuiwekea ushuru mkubwa kampuni hiyo kwa kutengeneza bidhaa zake nje ya nchi, akisema kampuni hiyo mashuhuri haijalazimu kufanya hivyo. Awali kiongozi huyo aliwaalika wakuu wa kampuni hiyo mashuhuri kwenye White House na kusifu kampuni hiyo ya miaka 100 kuwa mfano mzuri wa makampuni ya Marekani yaliyobaki nchini baada ya makampuni nyingi kuhama na kwenda ng'ambo ambako ajira za uzalishaji ni nafuu zaidi kuliko hapa Marekani. Kampuni hiyo yenye makazi yake Wisconsin ilitangaza mapema wiki hii uamuzi wa kuhamisha sekta ya uzalishaji wa pikipiki zake zinazouzwa Ulaya kutokana na ushuru nchi za Ulaya utawekea pikipiki zake zitakazouzwa barani humo. Ulaya ni soko kubwa kwa kampuni hiyo ambapo iliuza karibu pikipiki 40,000 mwaka jana na italazimika kuongeza dola 2,200 kwa kila pikipiki ushuru wa Ulaya ukianza kutekelezwa kwa bidhaa zinazotokea Marekani. Wachambuzi wanasema hii ni kampuni ya kwanza kuchukua hatua hiyo na wanataraji kutakuwepo na makampuni mengine yataamua kuhama pale nchi za Ulaya na China zitakapoanza kutekeleza ushuru kwa bidhaa za Marekani mwezi ujao, pale ushuru wa Marekani uliotangazwa na Trump utaanza kutekelezwa. Christian Stadler, profesa wa mikakati ya usimamizi biashara katika chuo cha biashara cha Warwick, anasema
The company has little choice.
Kampuni hiyo haikuwa na njia nyingine ya kufanya kutokana na gharama zinazotarajiwa kutokana na ushuru ambazo zinakadiriwa kuwa kati ya dola milioni 90 hadi 100. Sasa mapato jumla ya kampuni ni milioni 500 kwa mwaka, kwa hivyo itakuwa gharama kubwa kwa kampuni hiyo.
Stadler anasema Harley Davidson inafanya jinsi makampuni ya Ulaya na China yanafanya kutafuta njia mbadala ya kuepukana na ushuru wa Marekani. China jana ilitangaza kupunguza ushuru kwa bidhaa zinazotoka nchi za Asia na Pacific kuanzia mwezi ujao. Mamlaka ya ushuru wa forodha ya China ilitangaza orodha ya bidhaa 8,500 zitakazopunguziwa ushuru katika kile wataalamu wanasema ni njia nyingine ya China kutafuta masoko mapya kuliko Marekani. Ulaya nayo wanafikiria namna ya kutafuta masoko mengine kuliko Marekani. Wakulima wa Marekani wameanza kuingiwa na wasiwasi kutokana na vita hivyo, kwani wanauza soya na ngano nyingi kwa China ambazo zitawekewa ushuru na Beijing. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.